Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetoa taarifa mpya juu ya hatua ya kufunga mipaka yake kuanzia tarehe 28 mwezi Machi na kwamba katazo hilo halitawahusisha raia kutoka Tanzania bara bali watu kutoka nchi zenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya korona. Akitoa taarifa hiyo katika kikao cha kamati maalum ya kushughulikia ugonjwa wa korona, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mohamed Aboud ameeleza kuwa kumekuwa na mkanganyiko wa uelewa katika taarifa ya awali na hivyo kuzua taharuki miongoni mwa Watanzania wanaotaka kusafiri baina ya bara na visiwani.
Limeleta mtafaruki, maana wenzetu huku Tanzania bara wako pia waliofikiri kwamba pia hutoingia Zanzibar. Tunapozungumzia hili tunazungumzia mipaka ya Jamhuri ya Muungano yote, kwa maana Watanzania wote watakuwa na haki kuja Zanzibar na kutoka Zanzibar kuja ndani ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo ile taharuki hiyo iondoke kwa watu walikuwa na dhana kwamba zuio letu pengine linawakumba pia na watu walioko Tanzania bara. Hakuna. Zuio letu hasa hasa limelenga kwa mambo mawili. Moja, kwa wale wageni wanaokuja. Ni kama yule uliosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, wapo wanaotoka katika nchi zile hatarishi.
Katika kikao hicho kilichoongozwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, maafisa wameazimia kuweka mikakati ili kutimiza lengo kuu la kuzuia maambukizi ya ndani ya virusi vya korona.
Tatizo hili la maambukizi ambalo sasa linaingia Tanzania kupitia wageni wanaokuja tu lisihamie kwa Watanzania tukawa tunaambukizana Watanzania huku ndani. Hayo ndio malengo, na kwa kweli hali ambayo tumeanza kuisimamia tunaanza kuona mafanikio, kwa sababu taarifa zetu za maambukizi zinaonekana wale waliokutwa na tatizo hili wote ni wageni, hata wale wa Tanzania ni wale waliokuwa wameenda nje kuingia nchini.
Katika kutatua changamoto ya gharama kwa wale wanaopelekwa karantini kwa gharama zao wenyewe, serikali ya Tanzania imeeleza kuwa inafanya utaratibu wa kutenga maeneo maalum kwa ajili ya watu hao ambao watakaa bila gharama yoyote.